Baba aliendelea kuniangalia kwa macho ya huruma, lakini kabla hajaongea neno, tulisikia sauti ya mtu akipiga hodi nje ya nyumba yetu. Nilipoangalia nilimuona Jeni, msichana niliyemfahamu wa pale kijijini kwetu. Alikuwa anakuja kwa haraka akionekana ana jambo muhimu sana anataka kuongea. William, alisema huku akisogea mbele. Nimekutafuta sana. Nimepata habari ambazo huenda zitakusaidia. Mama yangu alisikia kutoka kwa rafiki yake ambaye ni mama Isabella. Akasikia kwamba eti Isabella ameondoka kijijini kwenda mjini kwa tajiri mmoja hivi aliyemfadhili kwa ajili ya matibabu. Nadhani hii ndiyo sababu ya ghafla kuondoka kwake. Nilistuka kidogo kusikia habari hizo, lakini haikuniondolea hisia za maumivu moyoni mwangu. Ameenda mjini? Nilijirudia kimoyomoyo, nikihisi kama kila hatua nilikuwa nasogezwa mbali zaidi na Isabella. Jeni alionekana kama alikuwa anasubiri majibu hivi, lakini hakuwa na la ziada la kusema kabisa. Baada ya kumshukuru Jeni, nilibaki na baba yangu pale, akili yangu ikiwa imegubikwa na mawazo mazito sana. Ukweli ulikuwa umeanza kuchipuka kidogo kidogo. Lakini sasa mimi nilihisi kuna safari mpya mbele yangu ambayo ni safari ndefu zaidi. Ile ya kuelewa undani wa kuondoka kwa Isabella na kile kilichokuwa kimemsukuma kuingia katika maisha hayo ya mjini. Ni mambo ambayo yalikuwa yanausumbua moyo wangu na akili yangu kwa wakati ule. Nafsi yangu iliniambia kuwa bado Isabella ananipenda sana. Hawezi kuwa na furaha mbele ya mwanaume mwingine tofauti na mimi. Baba yangu alinisogelea akasema kwa sauti ya upole, inaonekana kuna mengi zaidi katika hili. Nafikiri iko hivyo mwanangu. Lakini ufikirie vizuri kabla ya kuchukua hatua yoyote ile. Mambo haya unapaswa kutuliza kichwa ili uweze kuyafikiri. Nilibaki kimya, lakini moyo wangu ulikuwa umeumia sana. Hata hivyo moyo wangu ulishakwisha kuamua. Ni lazima ningejua kila kitu kilichojificha nyuma ya hili. Hata kama ilimaanisha kuingia kwenye mji na kuanza safari ya kutafuta ukweli. Nilibaki kimya. Nilitafakari maneno ya baba yangu na habari mpya kutoka kwa Jeni. Hali ilizidi kuwa ngumu ndani yangu sana. Lakini pia niliamua kuwa sitaweza kupumzika hadi niweze kujua ukweli wote kuhusiana na rafiki yangu, kipenzi changu, mpenzi yangu Isabella. Nilitaka kuelewa kwa nini Isabella aliamua kuondoka ghafla na kujua ni nini hasa kilimlazimisha kufanya hivyo. Hii ilikuwa ni zaidi ya suala la umaskini. Kulikuwa na jambo kubwa zaidi. Mimi niliamini hivyo. Baba aliona mawazo yangu mazito sana usoni mwangu. Akasogea karibu na kuniambia kwa upole, huu si wakati wa kufanya maamuzi ya haraka. Unahitaji kufikiri vizuri. Hilo linalokufanya uhisi kama hujui kila kitu huenda likawa kweli, lakini lazima uwe na subira. Na subira ndio jambo ambalo linamfanya mtu na kuthibitisha kwamba mtu ni mwanaume kamili. Subira. Nilimtazama baba yangu alipoongea, kisha nikasimama polepole na kumwambia kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo, baba, lazima niende mjini. Siwezi kuacha hili lisilo na majibu. Nitahakikisha najua kwa nini Isabella alifanya alichokifanya. Na ni lazima nione kwa macho yangu mwenyewe. Siwezi kukubali jambo hili libaki kuwa tu katika hisia. Lazima nipate majibu, baba yangu. Baba yangu alionekana kushangazwa sana na uamuzi wangu wa ghafla. Unaenda mjini? Williams, hujui chochote kuhusu maisha ya huko. Na hujui wapi sasa Isabella atakuwa yupo? Alisema baba kwa sauti ya tahadhari, huku akinyamaza kidogo na kunitazama kama kuna jambo ambalo nitasema. Lakini bwana, nilikuwa nimeshaamua. Nilihisi kuwa safari hii ya kwenda mjini ndiyo hatua yangu ya pekee kabisa kuelewa maisha ya Isabella na kile kilichompelekea kuniacha. Kama kweli aliingia katika maisha ya tajiri huyo, nilitaka kujua kwa nini. Na kama bado kuna nafasi yoyote ya kurekebisha mambo, nilitaka mimi nijue kama hiyo nafasi ipo. Au kama alilazimishwa na hali ya maisha, nilitaka kujua hilo pia. Nitafika mjini na nitamtafuta Isabella, hata kama itachukua muda mrefu. Nilisema kwa uthabiti kabisa. Baba yangu alinisikiliza na baba yangu hakusema kitu kwa muda ule. Alitulia kwa muda kidogo, lakini niliona uso wake ukiwa na mchanganyiko wa wasiwasi na huruma vile vile. Kama umeshaamua hivyo mwanangu, basi nitakuunga mkono. Lakini kumbuka maisha ya mjini yana changamoto zake. Jiandae, usichukulie mambo kirahisi kabisa. Mjini ni mjini, ni tofauti kabisa na huku kijijini. Nilitikisa kichwa pale nikiwa tayari kwa lolote lile, kwa sababu mawazo yangu, akili yangu na moyo wangu wote ulikuwa kwenye kujua ukweli kuhusiana na Isabella kuliko kitu kingine chochote kile. Niko tayari baba, nilimjibu baba yangu. Alinipatia mkono wake na kuniambia kwa sauti yenye matumaini, nakutakia safari njema mwanangu. Nitaendelea kukuombea. Ikiwa unahitaji kitu chochote kabla ya kuondoka, usisite kuniambia. Nilibaki pale kwa muda mfupi zaidi nikitafakari jinsi nitakavyoanza safari yangu ya kwenda mjini, moyo wangu ukiwa na mchanganyiko wa hofu na matumaini. Lakini moja ambalo nililokuwa na uhakika ni kwamba sitapumzika hadi nipate majibu kuhusu Isabella na maisha yake ya sasa. Nilijiandaa kimawazo na kimwili kwa ajili ya safari hiyo, huku nikiwa na lengo moja tu, kuelewa ni kwa nini Isabella alinitupa na kuingia kwenye mikono ya tajiri huyo. Ni jambo gani ambalo lilipelekea yeye kufanya maamuzi kama hayo? Niliinuka taratibu na kuingia ndani nikiwa na lengo moja tu, kujiandaa kwa ajili ya safari hiyo. Siku iliyofuata ilitakiwa kuwa mwanzo mpya wa harakati zangu. Siku hiyo iliisha, giza liliingia. Usiku huu ulikuwa mrefu sana ndugu zangu. Mawazo kuhusu Isabella na safari yangu ya kwenda mjini vilizidi kunisonga kila dakika na kila sekunde. Nikiwa nimekaa kitandani, macho yangu yalikuwa yakitazama giza lililojaa nje ya dirisha. Nilijua kuwa mbele yangu kulikuwa na vita kubwa, vita ya mapenzi, tamaa na ukweli. Nilipoamka asubuhi iliyofuata, baba alikuwa tayari ameamka na kukaa sebuleni. Alikuwa kimya, lakini nilihisi alikuwa na jambo la kuniambia. Nilimsogelea na kuketi pembeni yake. Baba, nimeamua. Nitaenda mjini kumtafuta Isabella, nilisema kwa sauti ya uthabiti kabisa, ingawa ndani yangu bado nilikuwa na wasiwasi. Alinitazama kwa muda mrefu, kisha akashusha pumzi ndefu. Sawa. Najua ni lazima utafute ukweli. Ninajua kabisa Williams, ni lazima utafute ukweli. Lakini kumbuka ukweli huu unaweza kuwa mzito zaidi, na unaweza kuwa mzito zaidi ya vile ambavyo unavyoweza kuvumilia. Mara nyingi watu huondoka kwa sababu tayari wameshajua walichokuwa wanatafuta. Ninalijua hilo baba, lakini siwezi kuacha hili lipite hivi hivi bila kujua ni nini hasa kilitokea. Isabella alikuwa sehemu ya maisha yangu baba.
sehemu ya ndoto zangu. Siwezi kuendelea mbele bila yeye. Siwezi kuendelea bila majibu. Kwa hiyo lazima niende baba. Sawa, hamna shida mwanangu. Haya nilikuwa nikikueleza ili uweze kujua aina ya vita unayokwenda kuipambana. Basi bana, baba yangu alinielewa, ingawa alionekana kuwa na hofu juu ya kile ambacho ningeweza kugundua. Hakuweza kunizuia kabisa baba yangu. Alinipa baraka zake akaniambia nichukue muda wa kujiandaa vizuri kwa safari hiyo. Baba yangu akaingia chumbani kwake kisha akarudi na bungurungutu fulani hivi la pesa. Nilishangaa nikamuuliza amepata wapi pesa zote zile. Baba yangu aliniambia kwamba ni akiba yake ambayo aliyokuwa akijiwekea. Na amejiwekea kwa muda mrefu sana. Kisha akanipatia na kidani cha ua jekundu. Nilistaajabu sana. Williams, ambatana na hiki kidani. Mama yako daima atakuwa nawe katika safari yako. Hii ni ishara ya upendo. Alikipenda sana kidani hiki mama yako. Baba yangu alisema. Alinifanya sasa mimi nikumbuke hadithi ya mama yangu ambaye sikuwahi kuiona sura yake kabisa. Baba aliwahi kuniambia kuwa mama yangu alifariki miaka 30 iliyopita. Jihadhari na kila hatua. Jihadhari sana na kila hatua utakayoichukua mjini. Williams, narudia tena. Jihadhari na kila hatua utakayochukua mjini, alisema baba yangu huku akinipa mkono wa kwaheri. Usiruhusu hisia zako zikakuingiza kwenye matatizo. Naomba nirudie tena mwanangu kipenzi. Unajua kwamba mimi ninakupenda mwanangu, na sitamani jambo lolote baya liweze kukutokea. Nisikilize. Nenda salama, lakini usiruhusu hisia zako zikakuingiza kwenye matatizo. Nilimuitikia baba yangu na mimi niliinuka nikamshukuru kwa maneno yake. Nilijua hii sio safari rahisi hata kidogo. Lakini nilikuwa na lengo moja tu, kumtafuta Isabella na kugundua sababu halisi ya kuondoka kwake. Na kama kweli tajiri huyo alikuwa sehemu ya maisha yake ya sasa, nitalazimika kujiandaa kukabiliana na ukweli huo. Nilipanga kuondoka asubuhi hiyo hiyo. Sikutaka kulaza jambo linaloniumiza na linaloumiza moyo wangu. Ni lazima nimpate Isabella. Mkononi nilikuwa na picha ya Isabella. Sikujua nitaanzia wapi. Sikujua kabisa nitaanzia wapi kumtafuta mtu nisiyejua yupo sehemu gani. Lakini hisia za mapenzi ziliniongoza kama kichaa. Nilipotoka nyumbani, nilijua kuwa safari yangu haikuwa na kurudi nyuma. Safari yangu ilikuwa na jambo moja pekee, yaani upande mmoja wa kusonga mbele. Huku kidani cha ua jekundu kikining'inia shingoni mwangu, moyo wangu ulivutwa na wazo moja tu, kumtafuta Isabella. Nilihofia kuzungumza na Juma tena. Na nilihofia kwa sababu nilijua angejaribu kunizuia. Na mimi nilikuwa siko tayari kuzuiliwa na mtu yeyote ama kitu chochote kile kwenda kutafuta ukweli kuhusiana na Isabella. Ndiyo, niliogopa kwamba Juma angejaribu kunizuia, akinieleza nisikimbilie mjini pasipo kuwa na mpango thabiti. Lakini moyoni mwangu tayari nilikuwa nimeshaamua ni nini cha kufanya na ni wapi nielekee. Hali ya ukimya ilinizunguka wakati nikitembea polepole kupitia njia za kijijini. Nilijihisi mwepesi, ingawa mzigo wa mawazo ulikuwa mzito zaidi ya mwili wangu. Nilijaribu kutoangalia nyuma kwa sababu niliogopa kuwa nikifanya hivyo ningeweza kuhisi shaka na kujirudisha nyuma. Ilikuwa ni lazima tu nikae na lengo moja peke yake: kujua wapi Isabella alipo na kwa nini alichagua kuondoka ghafla. Niliendelea mbele kwa kasi zaidi. Niliongeza spidi na kutembea zaidi na zaidi.
Niliendelea kukaza mwendo nikishika njia kuelekea barabarani, moyo wangu ukigonga kwa msukumo wa wasiwasi na matumaini. Hakukuwa na nafasi ya kurudi nyuma wala kusimama. Nilifanya hivyo nikijua kwamba kila muda niliopoteza ulikuwa unaniondolea nafasi ya kumfikia Isabella. Njiani nilipopita kwenye vichochoro vyetu vya kijijini, nikikumbuka nyakati ambazo mimi na Isabella tulitembea pamoja. Hizi zilikuwa kumbukumbu nzuri, lakini sasa zilikuwa kivuli cha huzuni kubwa sana iliyoko ndani yangu. Kila mti, kila kizingiti kilinikumbusha nyuso zake, tabasamu lake, lakini sasa ilikuwa ni picha iliyofifia. Nilizidi kusonga mbele. Nilianza kusikia kelele za magari na harufu ya vumbi la barabara kuu, ishara kuwa nilikuwa nafikia karibu na kukiacha kijiji chetu. Vumbi lile na barabara ile nilivyokuwa nikisikia harufu yake, nilikuwa najaribu kufikiri kwamba niko karibu kabisa kufika mwisho wa kijiji chetu. Moyo wangu ulikuwa umejaa maswali. Ni nini kilitokea kwa Isabella? Je, alihisi vivyo hivyo ninavyohisi sasa? Nilijiuliza kama labda angeweza kunitafuta kama ningekosa kumtafuta mimi. Nilijiuliza sana swali hilo. Nilikuwa karibu kuacha fikra hizo ambazo nilikuwa ninazifikiri pale ambapo zilipokatizwa na sauti kutoka pembeni ya njia. Williams! Williams! Oh. Sauti ya kike iliniita. Kwa kweli nilistuka. Nilipogeuka nilimuona Jenny. Alisogea karibu yangu akaniambia, William, kama umeamua kwenda mjini nakutakia mafanikio. Mungu akuongoze jamani Williams. Ukweli ushinde uongo na haki ipatikane kwako. Kwa heri Williams, alisema, kisha aligeuka na kuondoka zake. Sikumjibu kitu chochote kile. Nilikaribia barabarani huku nikiwa naendelea kufikiri habari ya Isabella. Nilisimama kwa muda mfupi. Nilikuwa nikitafakari maneno ya Jenny. Alikuwa na nia njema, lakini huzuni na hasira vilinichanganyika sana. Ilikuwa vimenichanganyikana sana ndani yangu. Ukweli kuhusu Isabella ulikuwa kama kisu kilichokuwa kikinichoma kila mara nilipokifikiri. Sasa hakukuwa na kitu kingine cha kufanya isipokuwa kusonga mbele. Nilivuta pumzi ndefu nikifikiria kuhusu kidani cha ua jekundu kilichoning'inia shingoni mwangu. Huu ulikuwa ni urithi wa mama yangu. Alama ya upendo wake pia ndiyo alama ya upendo wetu mimi na Isabella. Ua jekundu. Nilijiambia kwamba nitaufikia ukweli hata kama itanibidi kuutafuta hata mwisho wa safari yangu. Nilipofika barabara kuu, gari la abiria lilikuwa tayari limepaki upande wa barabara, likiwa limejaa watu waliokuwa wakisubiri kuanza safari ya kwenda mjini. Nilijua hii ndio fursa yangu. Niliangalia nyuma kwa sekunde moja, nikifikiria kijiji nilichokulia, Juma na maisha yote niliyokuwa nikiacha. Lakini niliamua. Safari hii ilikuwa yangu. Bila kuaga tena, nilipanda ndani ya gari. Nikaketi kwenye kiti cha nyuma kabisa, nikitazama mbali nje ya dirisha, huku mawazo yangu yakiendelea kumzungumzia na kumfikiri kila wakati Isabella. Je, ningempata kweli Isabella? Na zaidi ya yote, ukweli niliokuwa nikiutafuta ungeweza kubadilisha kila kitu maishani mwangu. Basi bwana, niliendelea kufikiri hivyo, na wakati gari lilipoanza kuondoka, nilishika kidani kile kwa nguvu, nikiwa na wazo moja akilini: nitatatua mafumbo yote.
hata kama ukweli ungekuwa mchungu kiasi gani. Nilitazama kupitia dirishani mandhari ya kijiji ikizidi kupotea nyuma yangu. Kila kitu kilionekana kutulia, lakini ndani yangu kulikuwa na dhoruba. Safari ya mjini ilikuwa mwanzo wa hatua ngumu kabisa, lakini ni lazima ningemtafuta Isabella na kufahamu kwa nini aliniacha. Nilikuwa na maswali mengi, si kwa Isabella tu, bali kwa maisha yangu kwa ujumla. Kidani cha ua jekundu kilizidi kunikumbusha upendo wa mama yangu, ambaye baba yangu aliniambia tayari amekwisha kufariki. Sikuwahi kuiona sura hata kidogo, sura yake mama yangu. Sikuwahi kuiona ili nikaikumbuka. Alifariki nikiwa mdogo sana, hata hivyo hapakuwa na kumbukumbu ya picha. Lakini kwa nini kila mara kwa nini kila mara nikikishika naona kama kuna jambo ambalo sijui kuhusu historia yetu? Nilihisi kama maisha yangu yalifungwa na mafumbo mengi sana, na kila hatua ya safari hii ingeweza kunielekeza kwenye majibu ama huzuni zaidi. Wakati safari ilipokuwa ikiendelea, nilihisi mkono mgumu kwenye bega langu. Nilipogeuka, nikaona mwanaume mzee aliyeketi nyuma yangu. "Unaonekana ni kijana mwenye mawazo mengi," alisema kwa sauti ndogo lakini ya busara sana. "Nina mengi ya kufikiria," nilimjibu kwa unyonge sana. Sikutaka kuanza mazungumzo. Mzee yule alitabasamu kisha akaanza kuongea. "Wakati mwingine safari sio tu mahali unapoenda, bali ni yale unayojifunza kuhusu wewe mwenyewe." Maneno yake yale yalinitikisa kwa kweli. Ni kweli mimi niliwaza safari hii ilikuwa zaidi ya kumtafuta Isabella. Nilikuwa nimefungwa na uchungu, hasira na maswali mengi sana. Lakini sasa nikiwa njiani kuelekea mjini, nilihisi kama maisha yangu yalikuwa yanakaribia kubadilika kwa njia ambayo sikuweza kuitabiri. Niliinama mbele nikiwa nimefunga macho, nikijaribu kusikiliza mapigo ya moyo wangu yaliyokuwa yakidunda kwa nguvu zaidi. Je, ni nini kingekuja mbele yangu? Na je, ningekuwa tayari kukabiliana na ukweli nitakaojua hata kama utakuwa ni wa kuchoma? Will I be ready? Nitakuwa tayari kweli? Baada ya kitambo kirefu sana cha safari ndefu kabisa ya matumaini, hatimaye nilihisi basi likianza kupunguza mwendo. Taa za mji zilianza kung'aa zaidi kadiri ambavyo jioni ilivyokuwa ikizidi kukaribia. Sasa hakuna tena kurudi nyuma. Basi bwana msikilizaji, mimi nilisimama stendi kuu ya mji huo baada ya basi lile kusimama. Hapo sasa mimi nilipata kushuhudia namna mji huo ulivyokuwa mzuri. Mji ulikuwa mzuri sana, ulikuwa ni tofauti kabisa na kijijini. Ilikuwa ni mara ya kwanza kufika mji huo wa mbali. Nilikuwa mgeni nisiyejua niingilie wapi ama nitokee wapi. Isitoshe giza lilikuwa limeshaingia. Nilibeba begi langu dogo la mgongoni, kisha nilishuka ndani ya basi. Niliposhuka pale nilikanyaga ardhi ya matumaini ya fumbo langu kuhusu Isabella. Niliongoza mahali ambako walio wengi walikuwa wakiongoza huko. Baada ya kushuka, nilijikuta kwenye barabara moja tulivu kabisa. Nilikuwa peke yangu. Wengi walikuwa wameshaenda walipokuwa wamekusudia kufika. Ni mimi Williams tu pekee ambaye nisiyejua nielekee wapi. Unajua msikilizaji, sijui nielekee wapi kwa kweli. Mbele yangu niliona watu watatu bwana, waliokuwa wamekaa juu ya pikipiki zilikuwa zimesimama. Macho yao yalikuwa kwangu, wote walikuwa wananitazama mimi. Nilipiga hatua ndogo ndogo hadi pale nilipowakaribia, maana ilikuwa ni lazima nipite karibu nao ili nisonge mbele. Basi nilipofika pale, wale watu walianza kunisemesha kibabe wakisema, "Muone Mshamba huyu, hajui kuwa barabara hii haipitiki muda huu. Oya, huyu atakuwa mgeni huyu. Ona mavazi yake, ni mshamba mshamba sana huyu. Oya, oya, hebu cheza naye huyu. Walizidi kusema na kucheka. Nilipita taratibu lakini wakanizuia baadaye. Nilijisikia nimedhalilishwa sana kwa kweli. Roho yangu iliumia vibaya mno. Kibaya zaidi, mmoja wao alinitolea kisu akaanza kuniambia, "Oya, we dogo, tuachie kila kitu hapo. Kila kitu ulicho nacho. Sawa? Mtu wa shamba kabisa wewe, hebu tuachie kila kitu hapo. Usipofanya hivyo basi utabakia kwa historia wewe huku duniani. Unasikia we fala, unasikia? Mbavu, weka kila kitu hapo." Kiukweli nilishindwa kuhimili hofu ambayo iliyokuwa imejaa ndani yangu. Nilijikuta nikitetemeka sana. Mara zote maishani mwangu nilikuwa jasiri, lakini ukweli ni kuwa mwili wangu ulitetemeka. Hofu ilijaa ndani yangu, ilinifanya nishindwe kabisa kabisa kuhimili hali hiyo. Sikuwahi kuhisi udhaifu wa aina hii maishani mwangu. Jasho la hofu lilitiririka mwilini mwangu, wakanisogelea zaidi tena kwa mikwara mizito kweli kweli. Oya, umesikia nilichokwambia? Eh? Umesikia nilichokwambia au unajikuta wewe kaidi sio? Aliniuliza yule aliyekuwa amesema nitoe kila kitu ambacho nilichokuwa nacho ili niwape. Msikilizaji, maneno yale ya baba yalikuwa yakijirudia sasa kichwani mwangu kwa mara nyingine kuwa maisha ya mjini ni tofauti sana na maisha ya kijijini niliyoyazoea. Hapa sasa mimi nilikutana na sheria hii ngumu sana, tofauti na kijijini ambako palikuwa na amani, tena amani ya kutosha pale kijijini kwetu. Huu mji ni mpya kwangu, kila kitu kipya, isipokuwa moyo wangu tu na kidani cha zamani ambacho baba alinipatia. Nilitoa burungutu la pesa ambalo baba yangu alinipatia ili kiasi hicho kiweze kunisaidia. Nilimpa yule mwanamume, ni yule yule ambaye macho yake yalikuwa yamemtoka vibaya mno. Hakuamini kama pesa yote ile nilikuwa nayo kwenye begi langu dogo lililokuwa mgongoni. Hakuamini. Wow! Ah! Dogo, mambo si ndo haya sasa. Oya, tukaleni bata. Kijana mzuri huyu. Una kingine cha thamani? Aliniuliza. Kiukweli, I say, ukiondoa zile pesa sikuwa na chochote kile. Hata simu sikuwa nayo, kwani niliona kama ni kitu cha ziada kisicho na maana kubwa katika maisha yangu ya kijijini. Sikuwa na nguo yoyote ambayo ni ya thamani ambayo wangeweza kuichukua. Nguo zangu ni zile ambazo natoka nazo kijijini. Sikia kijana wa shamba wewe. Sisi tumekusaidia kukukaribisha kwenye mji huu mkubwa zaidi nchini. Zingatia hili jambo. Sawa? Ili uishi hapa usitumie sana moyo wako, tumia akili. Pumbavu. Usimhurumie mtu yeyote. Nilishusha pumzi pale. Niliwaona wakikimbia baada ya kuniibia, nilijiona mimi mjinga sana kabisa. Waliniacha pale wakiwa wanakimbia na burungutu la pesa ambazo nilizokuwa nazitegemea ili ziweze kunisaidia mjini. Nilibaki nikiwa nimesimama katikati ya barabara yenye vumbi. Sauti za vicheko vyao vikiwa vinafifia mbali kabisa. Nikajikuta nikiwa naumia zaidi, si kwa kupoteza pesa tu, bali kwa kuona namna ambavyo walivyonidharau mimi. Na kwa mara ya kwanza nilianza kujiuliza kama kweli nilikuwa na nguvu ya kuishi kwenye mji huu wenye ukatili. Nilijiuliza sana kwa kweli. Msikilizaji, pamoja na hayo yote, bado mimi sikutaka kabisa kurudi kijijini. Isabela alikuwa sababu pekee ya mimi kuendelea mbele. Hata kama sasa sikuwa na kitu chochote, lakini kitu chochote kilikuwa ni Isabela peke yake. Hata kama akili yangu iliniambia kwamba nimefanya kosa kubwa, moyo wangu ulibaki ukiamini kuwa kuna jambo kubwa zaidi mbele yangu. Kwa kweli mimi nilibaki nimesimama pale kwa muda, nikiwa nimetulia katikati ya barabara isiyo na watu wengi. Waliokuwa wamenizunguka muda mfupi uliopita walikuwa tayari wamekwisha kutoweka.
Walikuwa wametoweka wakiniacha mimi na hisia za upweke na wa ajabu kabisa. Tena nikiwa na aibu kali kweli kweli. Pesa ambazo nilizozihitaji kwa safari yangu, pesa ambazo baba alizozitoa kwa heshima na matumaini makubwa, zilikuwa zimenyakuliwa kirahisi mno. Niliangalia begi langu dogo. Sasa lilikuwa jepesi na halikuwa na thamani yoyote tena kwa kweli. Licha ya kupoteza kila kitu, kwa kweli, kwa sababu mimi niseme nilipoteza kila kitu nilichokuwa nakitegemea. Jambo lililoniumiza zaidi ilikuwa ni kile alichoniambia yule mwizi. Akiniambia kwamba usitumie moyo, tumia akili. Hayo maneno yaliendelea kunizunguka kichwani mwangu, yalinitafuna taratibu sana. Yaani bwana, ilikuwa ni kanuni ya mji huu, na nilijua kwamba kama ningepuuzia singeweza kuishi hapa kwa muda mrefu. Nikiwa bado katika hali hiyo ya tafakuri, nilijikaza na kuanza kutembea hatua kwa hatua, nikijaribu kuondoka kwenye mawazo ya hasira, woga na masikitiko. Licha ya yote hayo, msikilizaji, lakini mimi nilikuwa na jukumu kubwa mbele yangu, kumtafuta Isabella. Haikuwa rahisi sasa. Hata hivyo haijawahi kuwa rahisi. Na haikuwa rahisi sasa bila pesa wala njia ya mawasiliano, lakini moyo wangu ulishaamua kuwa sitarudi nyuma. Nitamtafuta kwa gharama yoyote ile Isabella. Basi bwana, mimi bwana nilitembea kwa muda nikijaribu angalau kuelewa ni wapi pa kuanzia. Lakini bila kuwa na mpango wala mwelekeo wowote. Mji huu ulionekana mkubwa sana na wenye misukosuko mingi kuliko nilivyofikiri, yani nilivyowahi kufikiri kwenye akili yangu. Mitaa yake ilifanana na watu walionekana kuwa na haraka ya kushughulika na maisha yao. Hakuna aliyenijali. Giza lilikuwa limeshamiri kweli kweli muda huo. Unajua giza lilikuwa limeshamiri vya kutosha. Ningefanya nini sasa? Ningewezaje kumtafuta Isabella bila pesa wala msaada? Nilisimama kando ya barabara nikivuta pumzi kwa nguvu. Moyoni sauti ya baba ilikuwa ikinijia tena. Sauti ile ilikuwa ikiniambia kuwa maisha ni safari ndefu yenye milima na mabonde, na wakati mwingine tutavuka katika giza bila kuwa na mwanga wowote wa kutuongoza. Hapo ndipo sasa nilipokumbuka kidani cha ua jekundu, ambapo ndicho kile ambacho alichonipa baba. Kidani hiki kilikuwa ni ishara ya mama yangu aliyefariki bila kuonja upendo wake. Nilikiangalia kwa muda mrefu, nilijua kuwa hii ndiyo sehemu pekee ya utambulisho wangu ambayo bado ilikuwa na thamani kwangu. Nilikuwa nacho kwa sababu ya upendo wa baba na pia labda kwa namna fulani kutokana na mama. Nilihisi nguvu mpya ikinijia. Jamani, kusema ukweli, ingawa sikuwa na chochote, kidani hiki kilinikumbusha kuwa nipo hapa kwa sababu. Safari yangu haikuishia kwa kuporwa au kudhalilishwa. No, nilijiambia kuwa lazima nitatumia akili kama alivyosema yule mwizi, lakini pia moyo wangu hautakufa. Lazima nimtafute Isabella. Safari bado haijaisha. Nilijikumbusha tena. Nilikuwa nikijikumbusha nikianza kutembea kwa kujiamini zaidi kwamba safari bado, kwa sababu lililonileta bado sijalikamilisha. Nilitembea kwa mwendo mrefu zaidi. Macho yangu yalikuwa yakitafuta ishara yoyote ya mahali pa kujikinga kwa usiku ule angalau. Nikiwa nimechoka sana, mwishowe kabisa niliona stendi ndogo ya mabasi ambayo iliyokuwa imejaa watu wachache ambao waliokuwa wamelala kwenye viti, huku wengi wakiwa wameketi wakisubiri usafiri wa alfajiri. Haikuwa salama sana, lakini ilikuwa bora kuliko kuzurura mtaani usiku wote.
Nilijikokota na kwenda kuketi kwenye kiti kimoja kilichokuwa wazi, nikijaribu kujificha katikati ya watu wengine ili nisionekane sana. Nilitulia pale kwa muda, nikisikia mwili wangu ukitulia kidogo baada ya mwendo mrefu sana. Mawazo mengi yalipita akilini mwangu. Nitamtafuta vipi Isabella bila pesa? Je, kuna mtu atanisaidia? Maswali haya yalinivuruga sana, lakini nilijua kuwa majibu yatakuja kwa muda mwafaka, kwa sababu safari bado. Basi bana, mimi nilikaa pale, macho yangu yakififia fifia polepole kutokana na uchovu. Niliamua kuwa nitaanza tena kutafuta njia ya kumfikia Isabella kesho asubuhi, na pengine bahati itakuwa upande wangu. Lakini usiku ule kulala pale stendi ya mabasi, nilihisi kama nilikuwa mgeni kabisa katika mji huu usio na huruma. Niliamka alfajiri, baridi ikiwa bado imetanda hewani. Mwili wangu ulikuwa umechoka zaidi kuliko yani ulichoka zaidi alivyokuwa nadhani. Lakini usingizi huo ambao ulikuwa ni mfupi ulikuwa umenipatia nguvu kidogo na kuendelea na safari yangu. Nilichungulia nje ya stendi ya mabasi kuona kama mwanga wa asubuhi ulianza kujitokeza. Giza lilikuwa limeanza kufifia na taa za mitaani zilikuwa zimezimwa. Nilisimama. Nilikuwa nikijisikia uzito katika mwili wangu, na hii ilikuwa ni kutokana na njaa. Lakini hata hivyo, kulikuwa na vitu ndani yangu, ama niseme kulikuwa na kitu ndani yangu kilichonisukuma kuendelea. Niliamini kuwa leo itakuwa siku ambayo nitaanza kumfuatilia Isabella kwa namna yoyote ile. Nilianza kutembea taratibu, nikiwa natafuta mahali pa kuanza sasa. Nikatembea, nikatembea, hatimaye nikiwa natafuta mahali pa kwanza kabisa pa kuanza, labda mtu akumuuliza angalau. Nilipita kwenye mitaa kadhaa huku jua likianza kuchomoza polepole. Mwanga wake ukikimbia giza lililokuwa limetanda usiku mzima. Maduka madogo ya mji yalikuwa yanaanza sasa kufunguliwa, na watu wachache walikuwa wakianza shughuli zao za zile za asubuhi. Kila mtu alionekana kuwa na haraka, yani kana kwamba alikuwa na mwendelezo, yani au tuseme alikuwa na mwelekeo thabiti wa maisha yake. Mimi sasa kwa upande wangu mimi bana, nilihisi kama nilikuwa nimetupwa kwenye bahari kubwa bila dira wala mashua ya kuweza kuninusuru mimi. Niliona niko katika wakati mgumu sana. Sasa muda mfupi baadaye nilifika kwenye soko dogo. Hapa watu walikuwa wakiamka na kuanza kuandaa vibanda vyao kwa biashara zao za siku hiyo. Sasa siku hiyo unamaanisha. Harufu ya chakula cha asubuhi, mkate, chai na vitafunwa ilijaa, na njaa yangu iliongezeka maradufu. Nilijiweka pembeni kwenye kona ya soko. Nilikuwa nikijaribu kujizuia kufikiria sana kuhusu njaa yangu. Huku nilikuwa nikitazama watu wakipita. Niliwaza ikiwa ningeweza kupata kazi ndogo ndogo hapo sokoni ili nipate pesa kidogo za kununua chakula. Lakini nilikosa ujasiri wa kumwomba mtu yeyote yule msaada. Nikiwa nimesimama pale, kijana mmoja mdogo mwenye umri wa miaka kama 17 hivi alinisogelea. Alinisogelea pale akiwa amebeba kikapu kikubwa cha matunda. "Unatafuta kazi kaka?" Aliuliza kwa sauti fulani hivi ya urafiki. Niliinua macho yangu nikakubali kwa kichwa. "Ndio," nilijibu kwa sauti dhaifu. "Nahitaji pesa kidogo. Nimegundua tangu usiku. Nimekugundua tu kwamba unatafuta kazi," alisema huku akiweka chini kikapu chake. "Unaonekana kama mgeni hapa mjini eti?" "Ndiyo aisem. Yaani mimi ni mgeni aisem, mdogo wangu nikwambie. Mimi mgeni. Lakini sijui wapi pa kuanzia aisee," nilisema kwa aibu kidogo. Alitabasamu, tabasamu lake likiwa la ukarimu ambao ni mimi nilikuwa sijatarajia kabisa. Nilikuwa sijautarajia kabisa. "Usijali bwana. Mimi Pia nilikuwa kama wewe nilipokuja hapa miaka michache iliyopita. Kuna kazi ndogo hapa sokoni. Kama uko tayari kubeba mizigo ya watu au kusafirisha au kusafisha pengine, utaweza kupata chochote kwa chakula cha leo. Nilijisikia kama bahati imeanza kunijia, msikilizaji. Niligundua kuwa msaada unaweza kuja bila kutarajia. Asante sana mdogo wangu, nilisema, na huku nikimwangalia yule kijana kwa shukrani. Aliweka kikapu chake kando, kisha akaanza kunielekeza kwa wafanyabiashara wachache ambao walihitaji msaada wa kubebewa mizigo na kufagia eneo lao. Sasa bwana, ingawa kazi hiyo ilikuwa ngumu na ilihitaji nguvu nyingi, niliamua kuvumilia kwa sababu ilikuwa ni njia pekee ya kuendelea kufanya nini? Kuendelea mbele pale mjini. Baada ya muda wa kubeba mizigo na kufagia, sasa nilipewa pesa ndogo ambazo zilitosha kununua mkate na chai. Nilienda kwenye kibanda kimoja hivi ambacho kilikuwa pembeni ya soko na kununua chakula hicho. Nikala haraka huku nikitafakari hatua zangu zinazofuata. Pesa zile zilikuwa hazitoshi kwa ziada, au niseme zilikuwa hazitoshi kwa zaidi ya chakula cha siku hiyo. Lakini nilijua kuwa nilihitaji zaidi ya chakula. Nilihitaji pia zaidi ya chakula, maana nilihitaji taarifa kuhusu Isabela. Baada ya kumaliza kula, nilijisikia nikiwa na nguvu zaidi. Lakini akili yangu wakati ule bado ilikuwa ikizongwa na mawazo mengi sana. Ni mawazo yale yale ya kila siku. Nilijua kuwa kumtafuta Isabela katika mji huu ambao ni mji mkubwa isingekuwa kazi rahisi. Lakini nilikuwa nimejizatiti kweli kweli kutokukata tamaa. Pesa zile ndogo nilizokuwa nimezipata, au niseme pesa zile ambazo nilizopata, zilikuwa zimenisaidia angalau kwa leo. Lakini sikuwa na uhakika wa kesho. Nilihitaji kupata njia ya haraka ya kupata taarifa za Isabela, kwani muda ulikuwa hauko upande wangu hata kidogo. Niliangalia soko kwa mara nyingine, nikitafakari nani ambaye ningeweza kumuuliza ili kupata mwanga zaidi. Nilisikia sauti ya watu wakipaza sauti zao pale sokoni, wakijadiliana bei ya bidhaa na wakiharakisha kuanza shughuli zao za siku. Katika harakati hizo, macho yangu yaliangukia kwenye kibanda cha mtu mmoja mzee ambaye aliyekuwa ameketi kwenye kona. Alikuwa akiuza magazeti na machapisho mbalimbali ya habari. Nilijua magazeti yalikuwa njia mojawapo ya kupata taarifa muhimu zaidi, hasa za mjini. Nilipiga hatua kuelekea kibanda hicho, huku wakati huo huo nikifikiria kuwa huenda nilikuwa karibu na majibu ambayo niliyokuwa nimeyatafuta. Asubuhi njema. Sogea kwa hapa bana. Asubuhi njema babu. Ah, babu, shikamoo. Nilimsalimia kwa sauti ya heshima baada ya mimi kumkaribia pale. Asubuhi njema kijana. Vipi? Salama. Vipi lakini? Alisema mzee yule kwa sauti nyepesi, akiwa ameweka miwani juu ya pua na macho yake yakiniangalia kwa makini sana. Basi bana, mimi nilitazama magazeti ambayo yalikuwa yamepangwa mbele yake. Wakati huo huo mawazo yangu yakipita haraka kichwani mwangu. Nilitafuta habari za watu maarufu hapa mjini. Nilisema kwa uangalifu, pengine kuna taarifa kuhusu msichana anayeitwa Isabela au familia tajiri inayomsaidia huenda. Mzee huyo alikaa kimya, kisha akavuta pumzi ndefu. Unasemaje? Ninatafuta habari za watu maarufu hapa mjini. Pengine hata kuna taarifa kuhusu msichana anayeitwa Isabela au familia tajiri inayomsaidia. Babu, Isabela, unasema?
Na familia tajiri? Ndiyo babu. Nilijibu kwa matumaini, nikiamini kwamba anaweza kuwa na jibu. Babu alitulia kwa muda mfupi, akijaribu kutafakari. Familia tajiri zinazoishi hapa mjini ni nyingi sana, kijana wangu. Ni ngumu kumtafuta mtu ndani ya mji huu kwa aina hiyo. Labda ulizia zaidi, pengine unaweza kupata majibu. Lakini kwa staili hiyo ni vigumu sana kwa kweli. Hapa mjini matajiri ni wengi. Basi bana, alisema yule mzee, kisha alianza sasa kuhudumia wateja wake. Mahali hapo mimi niliona hapakuwa sahihi kwangu kabisa. Niliona ni bora nifuate wazo la yule mzee. Nilianza kumuulizia Isabella huku nikiwaonyesha picha yake. Nilihitaji kufanya haraka ili giza lisije likanikuta nikiwa bado sijampata Isabella. Unajua mimi nilikuwa nachukulia poa, naona kama ni kitu kirahisi sana. Niliendelea kuzunguka sokoni na mitaa ya mji nikiwa nimechoka, lakini bado najaribu kumtafuta Isabella wangu. Kila nilipojaribu kumwonyesha mtu picha yake, nilipata majibu yale yale. Hakuna aliyemfahamu. Wengine walishangaa kwa nini nimetamani kumtafuta mtu kwa njia ya kizamani tena, yani zamani tena kwenye mji wenye watu zaidi ya milioni 6. Lakini mimi hata sikujali. Nilikuwa nimejitoa moyo wangu wote kwa safari hii. Hata hivyo, kadiri muda ambavyo ulivyozidi kwenda, nilianza kuhisi uchovu mkubwa sana na mwili wangu ulianza kudhoofika kutokana na joto kali la jua ambalo lilikuwa linanichoma. Sasa bwana, zilivyopita ya saa, yani saa zikapita, muda ukaenda. Saa zilivyopita, jua lilizidi kuchoma, likiwaka sana juu ya kichwa changu kama moto ulio, yani ambao ni moto ambao hauwezi kuzimika. Hewa ilikuwa nzito na kila pumzi niliyovuta ilikuwa na joto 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 zaidi ya kuliko ya awali. Miguu yangu ilikuwa mizito na kila hatua niliyopiga ilihisi kama nahisi maumivu ya kukandamizwa zaidi. Nilihisi kama mji huu mkubwa ulikuwa unanikandamiza na kuniangusha chini bila huruma hata kidogo. Nilitembea zaidi, nikipita kwenye mitaa tofauti, nikizidi kumuulizia Isabella kwa watu ambao niliwafikia. Wengi wao bwana walionekana kuchoka na maswali yangu. Wengine walinipa majibu ya kukatisha tamaa kabisa na kuniambia tu pole kijana, sidhani kama utampata huyo unayemtafuta, pole sana. Nilianza kukosa nguvu, lakini niliendelea kupambana na mwili wangu. Nilikuwa nikijilazimisha nisione udhaifu huu kama kikwazo cha safari yangu. Hatimaye nilijikuta katikati ya barabara yenye watu wengi wakipita na magari yakivuma karibu na mimi. Nilihangaika kutafuta kivuli, lakini kila kona ilionekana wazi chini ya jua kali. Maji niliyokuwa nayo yalikuwa yameisha muda mrefu na midomo yangu ilikuwa mikavu. Ilikuwa sasa ikiniacha nikimeza mate yangu ambayo yalikuwa ni mate machungu kweli yani. Mwili wangu ulianza kuhisi kama unatetemeka ndani na macho yangu yalikuwa na ukungu. Nilisimama katikati ya barabara nikijaribu kuvuta pumzi. Nilihisi mwili wangu ukitetemeka kidogo. Kisha jasho jingi likanitoka ghafla. Miguu yangu ilikuwa mizito sana kiasi kwamba hata kuendelea, yani ile kuendelea kusimama ilionekana kama ni adhabu. Nilijaribu kusogea mbele, lakini dunia ilianza kuzunguka kwa kasi isiyokadirika. Macho yangu yalikuwa yanataka nuru, lakini wakati huo huo macho yangu sasa yalikuwa yanakata nuru kidogo kidogo, mpaka nilihisi giza. Nilikuwa nahisi giza likianza kunikamata taratibu. Moyo wangu ulikuwa unadunda kwa kasi, lakini akili yangu haikuweza kumudu kukabiliana na joto lile tena. Hatua chache mbele mimi nilihisi miguu yangu ikilegea na mwili wangu ukiwa sasa unaelekea chini kwa nguvu. Nilipoteza fahamu hapo hapo. Nilipoanza kupata fahamu, nilihisi kama nipo sehemu salama zaidi. Nilijikuta ndani ya gari ndogo hivi. Lakini hata nilipofumbua macho, bado nilikuwa dhaifu sana.
Mwanamke aliyekuwa mbele yangu alikuwa na uso wenye huruma. Aliomba dereva wake aendeshe kuelekea hospitalini, akiniambia kuwa hali yangu ilihitaji uchunguzi zaidi. Nitakupeleka hospitali ili upate matibabu. Unaonekana umechoka sana, alisema kwa upole kabisa mama yule, huku macho yake yakiwa na huruma lakini thabiti. Nisingeweza kumshukuru vya kutosha kwa msaada wake. Nilijua kuwa bila msaada wake, pengine hali yangu sasa ingekuwa mbaya zaidi. Baada ya muda gari lilifika kwenye hospitali ya karibu. Niliingizwa ndani kwa msaada wa mwanamke huyo na wafanyakazi wake, wafanyakazi wa pale hospitalini. Kisha nikapewa matibabu ya awali kwa ajili ya jua ambalo lilikuwa ni jua kali lililokuwa limenipiga na ule uchovu ambao nilikuwa nimeupata. Nilikuwa nikipumzika, nikijaribu kuzikusanya, yani ile kujikusanya vile. Lakini kulikuwa na kitu ambacho kiliendelea kuniumiza zaidi kuliko uchovu. Nilipoangalia begi langu, niligundua kuwa kitu muhimu kilikuwa kimepotea, yaani picha ya Isabella. Picha hiyo ambayo ilikuwa njia yangu pekee ya kumwonyesha mtu yeyote yule jinsi Isabella alivyo, haikuwa tena kwenye begi langu. Nilihisi kama pumzi yangu imekatika. Niliweka mikono yangu yote kichwani, nikitafakari ni wapi ningeweza kuipoteza. Nilikuwa nimezunguka sana, na sasa bila picha hiyo, safari yangu ya kumtafuta Isabella ilikuwa imepata pigo kubwa sana. Mwanamke aliyenisaidia alikuja tena baada ya muda akiwa anaulizia hali yangu. Nilijaribu sasa kujizuia kutokana na tamaa, lakini kwa muda huo sikutaka kabisa hata kuzungumzia kuhusu Isabella. Sikujua ni jinsi gani ningeweza kuendelea kumtafuta bila picha hiyo, ambayo kwa kweli ilikuwa njia yangu pekee ya kumtambua. Kwa sababu ningewezaje kumtambua bila picha ile? Ningewezaje kuwaambia watu ili waweze kumtambua kwenye mji mkubwa ambao una watu zaidi ya milioni 6? Sasa bana, mara yule mwanamke aliingia wodini akiwa ni mwenye tabasamu fulani hivi la kusisimua sana. Alikuwa na uzuri wa ajabu, nywele ndefu na mwendo wa taratibu kama twiga aliye mbugani. Sauti yake ilikuwa nyororo iliyojaa upole na hekima kwa mbali. Alivalia gauni la kahawia lenye hadhi ya juu. Ilitosha kumtambua kuwa alikuwa ni mwanamke tajiri. Umri wake na wangu vilikuwa kama pua na mdomo. Kama kumzidi basi ilikuwa sio zaidi ya miaka 4. Unaendeleaje? Aliniuliza kwa sauti yake ya ukaribu, huku akiachia tabasamu kali sana usoni mwake. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri, lakini siwezi kuacha kukushukuru kwa msaada wako. Sina cha kukulipa, nilisema, na yeye akaanza kuitikia. Usijali, sisi ni binadamu. Ni muhimu kujenga utamaduni wa kusaidiana. Naitwa Kathy, au unaweza ukaniita Keti. Vyovyote utakavyoniita sawa tu. Kathy au Keti, yote sawa. Alijitambulisha kwangu akinipa mkono wake. Nilitamani kuufuta kwanza mkono wangu ili niupokee wake. Kwa taratibu niliupokea. Nikasema, mimi ninaitwa Williams. Nashukuru kukufahamu Williams. Subiria kidogo, kuna mambo ya kuweka sawa kabla ya kuruhusiwa. Aliondoka na akili yangu ikaanza tena kuwaza namna ambavyo ninaweza kumpata Isabella. Mara baada ya muda fulani hivi alirejea wodini. Kisha aliketi kitandani kando yangu, halafu akatabasamu na kuniuliza, unaishi wapi? Alinitazama kwa macho yake makubwa yenye kope zilizokuwa zimesimama kweli kweli. Sura yake ilijawa na huruma kiasi fulani, japo sikuithibitisha moja kwa moja. Alinifanya nijihisi nafuu zaidi, maana nilikuwa nawaza namna ya kulipa fadhila wakati nilikuwa sina hata senti 5 mfukoni mwangu. Samahani dada yangu. Mimi ni kijana wa kijijini.
Nimekuja hapa kumtafuta. Nilipofika hapo nilitafakari kidogo huku nikijawa na wasiwasi. Dada yangu, nilimalizia. Halafu nilijilaumu kwa nini nilisema ni dada yangu wakati ni mpenzi wa maisha yangu, ambaye aliyenivuruga akili yangu na kuniacha kama mlevi. Nilishusha pumzi zangu nikisubiri jibu lake. Una mawasiliano yake au unajua anaishi wapi hapa mjini? Aliniuliza na hakuacha kutabasamu mbele yangu. Hapana dada, sijui anaishi wapi. Sijui hata naanzia wapi, ikiwa leo ni siku ya pili ngumu. Nisaidie dada yangu, sina mahali naweza kuegesha mwili wangu. Sijui hata namna ya kupata hata mlo wangu. Sijui namna ya kupata dada, naomba unisaidie. Msikilizaji, kusema ukweli pale mimi nilivunja ukimya. Waswahili siku zote husema mficha maradhi kifo muumbua. Mimi sikukubali kuumbuliwa na kifo bwana. Sikutaka kifo kiniumbue ndani ya huu mji katili ambao watu huishi kwa sheria ya kufuata akili na sio mioyo. Nilijikuna kidogo kichwani nikiwa nina hamu ya kusikia kwamba angesema nini baada ya pale. Picha yake je? Dada, sijui nimeipotezea wapi. Picha yake nilikuwa nayo lakini muda wote. Sasa mimi sijui hata nimepotezea wapi kwa kweli. Nimepita sehemu nyingi kwa miguu nikimuulizia. Huenda basi usijali. Ni ngumu sana kumpata mtu ambaye usiye na mawasiliano naye hapa mjini Williams. Huu ni mji mkubwa kuliko yote hapa nchini. Kuna watu zaidi ya milioni 6. Usihofu, naweza kukusaidia. Hebu kitu cha msingi, hifadhi kwa anyway, mimi nikwambie kitu. Williams, usihofu, naweza kukusaidia hifadhi kwa muda ukiwa unaendelea kumtafuta dada yako. Bana, alisema yule dada kwa hisia sana. Mimi sikujua ni kwa nini alisema kwa hisia vile kiasi kwamba hadi mwili wangu ulisisimka. Sikutegemea kama ningepata msaada kwenye mji, tena mji huu ambao niliotahadharishwa sana na baba yangu. Basi bwana, mimi nilikubusu kidani cha ua jekundu kilichopo shingoni mwangu. Niliamini kidani ndiyo sababu ya kupata msaada. Niliamini zaidi kuwa mama yangu yupo pamoja na mimi kwenye safari yangu. Halafu tayari umeruhusiwa, hauna shida kubwa isipokuwa jua kali na uchovu ndo vilipelekea ukaanguka, alisema. Kisha aliinua simu yake akapiga mahali, nikamsikia akisema, weka gari sawa, tunatoka. Alipokata simu aliniambia ninyanyuke tuondoke. Basi mimi bana nilinyanyuka, kisha tulianza safari hadi nje. Palikuwa na gari nzuri nyeusi ya kifahari. Nilihisi kama ninaota vile. Palikuwa na mwanaume ambaye aliyesimama akiwa amevalia suti nyeusi akiwa hapo nje ya gari. Begi langu dogo lilikuwa mikononi mwa Kathy. Kathy ndiye ambaye alikuwa ameshika ile begi. Yule mwanaume alipotuona alimpokea begi Kathy, kisha alitufungulia mlango wa gari upande wa nyuma. Mimi na Kathy tuliingia, kisha akamwambia yule mwanaume ambaye tayari aliushikilia usukani, turudi nyumbani. Sawa madam, aliitikia kwa utii mkubwa, kisha tulianza safari ya kuelekea huko. Nilikaa kimya kwa muda mfupi, macho yangu yakiwa yameganda kwenye mandhari ya mji ulioanza kutoweka nyuma yetu. Kichwa changu kilikuwa kimechanganyikiwa mno na mshangao pamoja na shukrani. Sikuwahi kufikiria kuwa siku moja ningepata msaada wa aina hii kutoka kwa mtu nisiyemfahamu kabisa, tena katika mji huu mkubwa ambao kwa kweli nilihisi kama ni wa kutisha zaidi kuliko nilivyodhani. Basi bwana, kwa sekunde chache nilimwangalia Kathy pembeni yangu. Kulikuwa na kitu cha ajabu katika, yani niseme katika namna ambayo alivyonisaidia kwa haraka bila kuuliza maswali mengi na bila kushuku. Uso wake ulikuwa na utulivu, lakini macho yake yalionekana kubeba hisia nzito ambazo Hakuwa tayari kuziongelea. Kidani changu cha ua jekundu bado kilikuwa kwenye shingo yangu, na nilikibusu tena taratibu, nikihisi faraja kwa namna fulani hivi. Nilihisi kana kwamba mama yangu alikuwa nami kwa njia ambayo isiyoonekana wakati huo akiongoza kila hatua yangu. Basi niambie, Kathy alisema kwa upole, akinitazama kwa jicho ambalo lililokuwa yani lile jicho la kunichunguza hivi. Umesha kufika jijini kabla ya leo? Niambie basi. Hapana dada yangu, nilijibu sauti yangu ikitetemeka kidogo. Sikuwahi kufikiria kwamba nitakuja huku, lakini nilijua ni lazima, yani ni lazima nitafute dada yangu Isabella. Na sina hakika nitakaa kwa muda gani. Sijui hata nianzie wapi. Alihisi huzuni sana kwenye sauti yangu. Kisha akatabasamu kwa upole na kuniambia, usiwe na wasiwasi, kila kitu kitaenda sawa Williams. Kwa sasa pumzika kwanza. Tulipofika kwenye nyumba yake, nilishangaa kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa ya kifahari. Mlango wa mbele ulifunguliwa kwa ukarimu sana, na tulikaribishwa ndani na harufu nzuri ya maua ambayo kwa mbali nilikumbusha kijijini. Kathy alinielekeza kwamba nielekee wapi, akanielekeza hadi chumba cha wageni, akaniambia kwamba mimi nifanye nini, nichukue muda wangu kuzoea. Baada ya kuniacha nikiwa peke yangu, niliangaza chumba hicho kwa mshangao sana. Kitanda kilikuwa kimepambwa vizuri na kulikuwa na dirisha kubwa ambalo lilikuwa linaruhusu mwanga, yani ule mwanga wa jioni ule ulikuwa unaingia mpaka ndani kwa upole mpaka sio poa. Sasa kwa sekunde nilihisi utulivu ambao sikuwa nimehisi kwa muda mrefu. Lakini bado moyoni mwangu sasa kulikuwa na maswali mengi, hisia mchanganyiko na kumbukumbu za Isabella. Nilikuwa kwenye jiji kubwa, kwenye nyumba ya mtu nisiyemjua vizuri, lakini kwa namna fulani nilihisi kuwa Kathy alikuwa zaidi ya rafiki. Kulikuwa na siri kwenye macho yake, na moyo wangu ulijua kuwa labda hapa ndiko safari yangu mpya ingeanzia. Siku zilikatika taratibu na mimi nikiwa chini ya paa la Kathy. Nilijikuta nikizoea utaratibu, yani nikawa nazoea taratibu, yani ule utaratibu wake wa maisha kidogo kidogo. Lakini pia nilihisi kama kulikuwa na pazia zito lililokuwa linatufanya tusijue mambo fulani kuhusu maisha yetu. Kathy alikuwa mtulivu sana na mwenye roho ya kusaidia. Lakini mara nyingi alipokuwa akiniangalia niliweza kugundua maumivu fulani yaliyokuwa yamejificha kwa makini sana. Siku moja nilimkuta sebuleni ameketi kwenye sofa, akitazama nje kupitia dirisha kubwa. Alikuwa amejikunyata kama mtu ambaye anayepambana na hisia nzito sana. Nilijikuta nikienda na kuketi pembeni yake, kimya kimya, nikiwa sijui hata ni nini cha kusema. Wewe unampenda sana huyo dada yako, sio? Aliniuliza kwa sauti ya chini sana, kama vile alikuwa akijaribu kuficha masikitiko fulani yaliyokuwa kwenye moyo wake. Macho yake hayakuniona. Alikuwa yameelekeza kwenye picha ambayo iliyokuwa pembeni ya dirisha, picha ambayo nilikuwa sijaiona awali. Ndiyo, nampenda sana dada yangu, nilijibu taratibu nikijua kuwa kwa sasa Isabella ndiye kitu pekee ambacho kilichokuwa kinanipa nguvu ya kuendelea na safari yangu. Nina kila sababu ya kumtafuta. Alikuwa mtu wa pekee ambaye aliyenielewa. Tumepitia mengi pamoja na kwa sasa najua kuwa lazima nimtafute. Kathy bana alinitazama akionekana kama alitaka kusema kitu, lakini alinyamaza kwa muda. Niliona alivyoguswa na hadithi yangu, lakini pia nilihisi kuna kitu ndani yake kilichokuwa kinamsumbua. Sasa kwa sekunde chache ilionekana kama alikuwa amekumbwa na mawazo mazito. Unajua Williams, Alianza kwa sauti ya chini. Wakati mwingine kuna watu, sikia nikwambie. Na mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi, hiyo ndio sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Ua Jekundu. Ni kitu gani ambacho Kathy anataka kumweleza kijana Williams? Hebu tukutane katika sehemu ya tatu. Hiyo ni sehemu ya pili na ndipo inapoishia, hakuna la ziada. La msingi sana ni kukumbushe kwamba kama hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe liko chini ya video hii mkono wako wa kulia, basi libonyeze hilo neno ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii na kupata simulizi mbalimbali ambazo tutakuwekea. Msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Basi nikuage, lakini nikukaribishe katika sehemu ya tatu. Bye bye na karibu sana.